Yo yo, mambo vipi? Bada siku ya leo tuko location hii hapa ya Newala mjini, na siku ya leo tumebahatika kuonana na miongoni mwa watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye upigaji wa gitaa na uimbaji kabisa moja kwa moja, na sio mwingine ni Mr. Royal Guitar. Mambo vipi mwana?
Kama kawaida.
Kama kaa.
Fresh.
Harakati vipi?
Aisee, Mungu anasaidia.
Eh.
Yeah.
Karibu sana Newala mwanetu.
Aisee, nashukuru sana, Newala pazuri sana. Yeah.
Hivi umejisikiaje kuja Newala na kupata mapokezi ambayo umeyapokea kama siku ambazo ushawahi kufika au kama mapokezi ambayo ushawahi kuyapata kwa hiyo siku ambayo ulishawahi kuwasili na kuona mapokezi yako kwa hapa Newala?
Aisee, yani kitu cha kwanza nimefurahi kwamba watu wa Newala yani ni watu ambao wako peace sana. Umeona, hasa ukiwa unafanya jambo ambalo linawapa furaha, unafanya kitu ambacho kama kijana kinawavutia watu wengine jinsi unavyofanya. Sasa ni watu ambao wana support kwa kiasi kikubwa mno. Yani hawajawahi kuniona, hawanifahamu, lakini nishangaa mwitikio wao namna walivyokuja kucheki show, yani nimefurahi sana, yani imenipa moyo. Yeah.
Na ni kitu gani ambacho kimeweza kupatia energy labda kwenye wewe harakati zako za kuja kufanya hicho kitu ambacho unakifanya kwa huku upande wetu wa kusini?
Yani kitu cha kwanza ni kwamba wamenikubali licha kwamba hawanifahamu. Hawana kusema huyu ni wa mtu wa eneo fulani kwamba tumtenge, hawana hicho kitu. Kitu nilichokipenda kwamba wamenipokea. Yaani wamenipokea vizuri sana. Kwa kiasi hicho hicho wamenipokea, nimeshukuru, hawajanionyesha sijui namna fulani kama ya ubaguzi. No, wameenjoy, yani siwezi kuongea mengi kwa kweli, yani wamenipokea vizuri.
Yeah.
Yeah.
Okay, na ni kitu gani labda ambacho kishawahi kukutokeza au unamshauri nini kijana ambaye ana talent na yeye ambayo kama ambayo inaendana na yeye, na vile vile kuna vitu ambavyo anakutana navyo vya kumkatisha tamaa, ushauri gani ambao unampatia kuweza kupambana na kufocus na ndoto yake?
Kitu cha kwanza ni kufanya hata kama anakutana na changamoto, awe na mwendelezo, asikate tamaa, kwa sababu kwa mfano kama mimi kuna wakati nilikuwa nikiperform naambiwa hujui, shusha huyo. Sasa zile ukiwa unazisikia zinaweza zikakuvunja moyo, lakini hautakiwi ku give up. Yaani hutakiwi kukata tamaa hata kama watu watakwambia bwana hujui. Wewe mwenyewe unajijua kama una uwezo, fanya. Kuna siku matokeo yako yatakuja kuonyesha kwamba jamaa kweli alikuwa anania. Mifano mizuri tunayo watu wengi tu, ukifuatilia kwenye mitandao watu waliotoka tunasikia walivyokuwa wanaeleza. Kwa hiyo kitu cha ambacho naweza kumshauri kijana mwenzangu kama mimi, yani ni afanye, aendelee kufanya, afanye, asihofie changamoto. Changamoto zipo ni katika kutujenga, katika kututengeneza kuwa watu wenye uwezo wa baadaye, hata kwa sasa pia ni kufanya tu. Yeah.
Na asili ya mafanikio ni nini? Kwa sababu tunaona kwa mfano kama pale MT tunaonaga kila siku za weekend na siku zingine tunaonaga mara nyingi unakuwa unasambaa sana kwenye posters na ni miongoni mwa watu ambao wanakukubali. Tukizungumzia pale miongoni mwa watu ambao wanakubalika kutoa burudani, na ni miongoni mwa watu unakubalika in short, kwa sababu tunaonaga kazi nyingi za sehemu tofauti tofauti unashirikishwa. Labda siri ya mafanikio ni nini hadi kufikia hiyo level?
Yaani kitu cha kwanza ni kuwa unajiandaa hata kama hauna show ya kufanya, hata kama huna sehemu ya kufanyia hicho unacho talent yako, wewe endelea kuwa na maandalizi. Ninapozungumzia maandalizi kwa maana ya kwamba kupractice, kufanya mazoezi kila siku itwapo leo, kwa sababu muda ambao unasimama kuperform kwenye show ni muda mchache sana, lakini kama utakosa muda kujiandaa muda mrefu, ule muda mchache hautaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo ili uendelee kusustain, kuendelea kuwepo katika talent yako, unatakiwa kila siku ujipe mazoezi na kila siku ujione kana kwamba unahitaji kujifunza. Usijione kwamba tayari ushafika stage mimi nishamaliza, no. Unatakiwa yani uwe kama yani kila siku uendelee kukua, inabidi ufanye tu mazoezi. Na unapofanya mazoezi hakikisha ukipata chance ya kwenda kuperform sehemu usiogope, nenda fanya. Hata kama watakulipa, hata kama wasipokulipa, wewe fanya. Yeah.
Na kuna yani labda kuna option yoyote ya kumpatia mtu ambaye atakuwa na uhitaji na wewe kutokana na shughuli yake yoyote labda, au ana jambo lake lolote anahitaji kushirikisha, ana harusi, ana nini, 1 2 3, yani ni design gani ambavyo anaweza kufuata wewe na mkaa mnaweza kufanya kazi?
Okay, mawasiliano yapo. Kwanza kitu ninachoshukuru kwamba mimi sasa hivi niko na management ambayo inanisimamia. Yeah, nipo. Kwa hiyo akinihitaji naweza nikatoa hizo namba za mawasiliano, kuwasiliana na management yangu kwa shughuli kama za maharusi nini huwa anafanya, birthday huwa anafanya, na show kama hivi katika maeneo kama haya pazuri pale nimeenda nafanya, na endapo atahitaji ushauri wowote tunaweza tu tukashauriana. Yeah.
Okay. Sasa wewe ni kama wewe ni watu wanahitaji waisikilize flavor yako kidogo kwa uchache kabisa waweze kupata kama test ya kitu ambacho wanakifanya.
Yeah, inawezekana.
Inawezekana.
Yeah.
Tupatie kidogo test.
Baby umenishika utamu, kwako sihangaiki natulia, kipimo cha upendo nacho nipimia, inaridhia ile ile. Hey go, imeshindwa zizuia hisia, maibu amini wendo na inijulia, kwa kishindo minataka ntimize nia, kwa hilo ninakupenda nipende pia. Malengo yangu mi tufike mbali, safari ya penzi isishie njiani, nataka tu enjoy kwenye yetu sayari. Na tushafanya vingi bila uhuluhani, nataka mambo yawe hadharani, kujiiba iba ya nini darling? Kama nyungo nitakutungia, kwa nyimbo nitakuimbia, chochote nitakufanyia. 'Cause I love you. Kama tungo nitakutungia, kwa nyimbo nitakuimbia, chochote nitakufanyia.
Wewe.
'Cause I love you, my lover, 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 lover. You my lover, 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 yeah. You my lover, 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 lover. Baby, say it loud. Will you marry me? You my lover, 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 lover. You my lover, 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 as we go. You my lover, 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 lover. Baby, say to me, will you marry me?
Bana utamalizia utamu, utamalizia utamu. Bana jamaa ni design kama hiyo, na kama ulishabadilika kuziona hizo namba ambazo zinapita hapo chini ni namba zake za simu, so kama utakuwa unahitaji uweze kuwasiliana na management yake, alafu then kila kitu kinakuwa kinakaa sawa. Tukae humo, tuishi humo kwa kipindi hiki hapa, kwa sababu muziki mzuri umeusikiliza. So popote ambapo unahitaji kuusikiliza vile vile kwenye shughuli yako, iwe harusi, iwe birthday nini, jamaa ana uwezo wa kuperform na anakuwa anafanya poa kabisa, good kinoma noma, au vipi? Bana design kama hiyo, mimi niseme thanks sana kwa wewe ambao umetenga time yako kucheki ile pindi. Tukutane tena nyingine. Mimi naitwa Cana Africa, niko na mwanangu hapa ambaye anaitwa
Loyal guitarist.
Loyal Guitarist. Niko na mwanangu ambaye anaitwa Loyal Guitarist. Tukutane tena time nyingine. Thanks.